MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, hali zetu zimekuwa mbaya sana, na tunahofia Allah tabaraka wa taala alete watu wengine ambao kwamba wataisongeza dini hii mbele, kama alivyosema katika Qur'an, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na iwapo mutaenda kinyume na muipuuzie hii dini, basi Allah atawaletea watu wengine badili yenu na hawatakuwa mfano wenu, na watapeleka gurudumu la dini mbele. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika ala Allahi biaziz, akitaka atawaangamizeni nyote muondoke ulimwenguni na alete viumbe wengine wapya, na hilo kwa Mungu si gumu kabisa. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, atakayeritadi na awache dini yake na aache maamrisho ya dini, basi Allah ataleta watu wengine ambao kwamba yeye Allah yuwapenda hao watu na hao watu wanampenda Allah tabaraka wa taala. Hali ambazo kwamba tuko nazo sisi Waislamu sahihi, mpaka tunajiuliza kweli sisi ni Waislamu ama sisi ni Waislamu? La hawla la quwwata illa billah. Kuna faida gani sisi kuwa Waislamu? Kuna faida gani sisi kuamini kwamba kuna siku tutarudi kwa Allah? Kuna faida gani sisi kuamini kwamba tukizikwa kuna maisha mengine ndani ya kaburi, ikiwa hayo yote tunayoyaamini hayapelekei nyoyo zetu kujawa na uoga na kuamua kubadilika? Zamani ilikuwa tukisema uzinifu umekithiri mijini, lakini nasikitika nilipokuwa naja nimeambiwa ukimwi umekithiri visiwani, ukimwi umekithiri Lamu, sehemu ambayo kwamba 90% ni Waislamu ambao kwamba wanaamini Allah amesema wala taqrabu zina. Kisha hayo maradhi na hayo majanga yamekithiri. Simaanishi kwamba maradhi ya ukimwi yanapatikana tu kwa uzinifu. Kuna njia nyingi ya kupata maradhi hayo, lakini pia nakusudia kwamba uzinifu umekuwa ni jambo la kawaida, na sasa hii tuko katika zama ambapo kwamba vijana wanaogopa kuoa, lakini hawaogopi kuzini. Na mtu yakwambia kabisa mke wa mtu ni mtamu, mke wa mtu ni mtamu. Yaani yale madhambi tushayafanya mpaka tumeyazoea, na mpaka imebadilika sasa hii imekuwa fakhri ya mtu ni pale atakapokuwa yualala na wake za watu. Mimi bwana sichukui watoto wadogo wadogo, mimi nachukua wake za watu tu. Na mtu yaona ni fakhri hiyo kwake, na huyo mtu bado ni Muislamu. Tunamuomba Allah asitupe mitihani ambayo kwamba amewapatia hawa watu, na Allah tusamee mengi maovu tuliyokuwa nayo, na hawa pia Allah awasamee na waongoze barabara ya sawa.
Na tunamwambia Allah, la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna, usituadhibu sisi kwa yale wanaofanya waovu wetu. Kwa hiyo ni lazima sisi tuelezane maradhi yetu ni gani, ndo tuamue ima tutibike kwa maradhi au tutibuke kwa maradhi tuliyokuwa nayo. Waman katama daahu qatala, na anaificha maradhi yake atamuua yeye mwenyewe. Mjue ya kuwa miongoni mwa sababu kubwa iliyopelekea vifo vikithiri ni uzinifu kukithiri, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema idha dhahara zina wariba fi qaryatin adhina Allahu fi ihlakiha, ikidhihiri uzinifu na ikidhihiri riba kwa mji, basi Allah anatoa idhini mji ule mzima uangamie. Na anaendelea kusema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma dhahara alghululu fi qaumin qattun illa ulqiya fi qulubihim ar-ru'b wala fasha zina fi qaumin qattu illa kathura fihim al-maut, haijadhihirika khiana katika watu isipokuwa Allah atatia katika nyoyo zao uoga, khauf, na khiana iko nyingi sana. Haijadhihirika uzinifu katika watu isipokuwa vifo vitakithiri baina yao. Zamani ilikuwa ukisikia mtu amekufa, ameenda jihad, amepigana, ameuawa, amedungwa mshale, mkuki, amekufa. Lakini leo wasikia ni mzima tu, ameingia kuoga, shakufa. Hailazimu awe huyu anayepatwa na kifo hichi cha ghafla tukasema kwamba ni mzinifu. Pale uzinifu utakithiri na vifo vitakithiri sana. Na hivi vifo Allah anajalia vikithiri ili vitufanye sisi turudi nyuma na tubadilike. Lakini moyo ambao kwamba umeshakufa, hata upige fujo vipi hauwezi kukusikia. Na moto ambao kwamba ushabadilika kuwa jivu, hata uvuvie vipi hauwezi tena kuwaka. Ndio maana kila waleo twazika na wasioswali hawaji msikitini kuswali, na kibaya zaidi vijana watafikisha maiti msikitini aingizwe aswaliwe, lakini yeye aliyokuwa mzima yuongojea na yeye afe ndo aingizwe, lakini yeye mwenyewe kwa khiari hawezi ingia. Hii ni ishara tosha kwamba sisi tumezikwa kabla tumekufa kabla hatujavishwa kafani, na tuko na uwezo hivi sasa kufufuka na kurekebisha, lakini tukija kuvishwa kafani hatuwezi kurudi tena kurekebisha tulipoharibu. Je, ni kitu gani imepelekea uzinifu sahihi kukithiri? Kuna sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu kuu iliyopelekea uzinifu hadi kukithiri ni vijana wingi kupenda miziki. Wanasema innal ghinaa baridu zina lima fihi min dhikri nisai wal mahabba, hakika nyimbo ni posta ya uzinifu kwa sababu ndani yake wanatajwa wanawake na mapenzi. Hebu niwaulizeni swali, hivi ni nyimbo gani nzuri huwa tunazipenda kuzisikiliza? Ni nyimbo ambazo kwamba ndani yake kumetajwa wanawake wakasifiwa walivyo, na nyimbo ambazo kwamba zimetajwa mapenzi, ndo sisi tupenda sana kuzisikiliza tukidhania kwamba tunatoa stress kwa hizo nyimbo. Ndio Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akasema maneno mazuri sana, Na anaongelea maneno haya zama zake, karne 600 nyuma au karne 800 nyuma. Yosema inna alati llahwi wattarabat awjadaha ash-shaytanu mudaddatan li amri llahi ta'ala wa mu'aradatun lima shara'ahu Allahu liibadihi waja'alaha sababan li salahi qulubihim. Hakika ala za miziki na ngoma kiujumla, shetani amezileta ili kuwapeleka waja wa Allah kinyume na maagizo na maelekezo ya Allah, kinyume na sheria za Allah. Kisha shetani akajalia hizo miziki na ngoma sababan li salahi qulubihim, ni sababu ya kutengezekewa nyoyo zetu. Bimaana mtu akiona stress yukwambia sikiza ngoma toe stress. Masiku kadhaa nilionana na kijana mmoja ameshika mfuko wake mgokaa yuala. Kaambia mbona unakula mgokaa? Asema tashukuru Mungu, siku hizi hata ukiwa na 20 waweza pimiwa kipimo cha 20 ili ale. Akasema ustadhi, mimi nakula ili nitoe stress. Kichwa changu kimejaa mambo na stress nyingi. Akanambia kabisa zile handasi zikija huwa na wana raha, stress zote sina. Lakini nikamwambia huwa handasi za keti milele ama zaisha? Kama zaisha. Na zikiisha huwa zile stress zimeshaondoka ama ziko pale pale? Akaniambia zikiisha stress zote ziko pale pale, hakuna mahali zimeenda. Sasa yani tuko katika maisha ambayo kwamba pia wewe ili uishi kwa raha lazima ujidanganye. Wacha kudanganya watu. Wewe mwenyewe lazima upige mgokaa yako, upatwe na handasi, ujidanganye, usahau zile stress ili uendelee kuishi vizuri. Lakini Muislamu yoyote anayeamini kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak, hauwezi ishi na stress. Kilichokupata haukuwa ni chenye kukukosa, na ulichokikosa haukuwa mwenye kukipata. Kwa nini uwe na stress? Je, unakuwa na stress unadhania kuna mambo yamekusibu kinyume na yale Mungu amekukadiria? Je, unakuwa na stress unadhania kuna riziki ilikuwa uipate mwingine akakupokonya wakati Allah ashakukadiria? Je, unakuwa na stress unadhania ule muda Mungu aliokupangia kuna mtu amekupunguzia? Sasa ni kitu gani kinakufanya uwe na stress wakati kila kitu kinaenda kwa mipango ya Mungu? Mtoto ambaye kwamba yuamini babake yompangia hana wasiwasi. Kwa nini wewe unaamini Mola wako yukupangia unaishi na wasiwasi? Kwa hiyo Waislamu, kitu kimepelekea uzinifu kukithiri ni sababu nyingi sana, lakini mimi nataka niongelee hii sababu ya muziki. Ndio ukaona saa hizi fanicha nyingi za second hand zauzwa. Ni kwa nini? Kwa sababu ndoa hazidumu. Na ndoa zitadumu vipi wakati ni ibada tunayoianzisha na maasia? Kawaida ibada zote ukifanya wapata thawabu, lakini ibada ya ndoa ukifanya saa hii wapata laana na ghadhabu za Allah. Wewe watarajia kweli kitu hichi kidumu? Mimi nakumbuka kuna miaka nilikuja hapa, la haula wala quwwata illa billah, na ikawa jioni niko na muhadhara, usubuhi kuna matanga, na hiyo jioni kuna harusi. Wale waliulizana kwa matanga ndo walienda kwa ngoma za harusi, lakini hawakuja kwa muhadhara. Na hao ni mamangu, ni mamako, ni dadako, ni dadangu, ni anti yako, ni anti yangu, ni binti yako, ni binti yangu. Sasa hali zetu kwa nini zisiharibike? Ndo leo imefikia watoto wa Kiislamu, Kiislamu piwa, si wasiwasi. Sitaki kusema ni kabila gani, nisije nikawafanya wengine wakazidi wa kuumia, pamoja na kuwa ukweli lazima uumize, na kidonda kiwezi pona ikiwa hutavumilia machungu ya kusuguliwa uchafu utolewe, si ndio hivyo? Leo imekuwa zinatolewa video chafu chafu za ngono na mabinti wa Kiislamu.
Ambao kwamba mtu anaitwa Fatima jina la binti yake Mtume, Amina jina la mamake Mtume, majina mazuri mazuri, wanatoa video za ngono, tena ni Waislamu. Kisha utapata mtu akwambia kama video hiyo haujapata ni DM kwa akaunti yangu nitakutumia, sababu watu wasambaziana khairat wapate thawabu zaidi. Hii ni nini? Ni kwa sababu munkar tumeishi nayo bila kuambiana, bila kukanyana, mpaka tumezoea. Sasa hii ni kwa wazi, kila mmoja yaona tu kwa mitandao yake, watu wanaangalia tu. Ndio ngasema vijana siku hizi wanaogopa kuoa, lakini hawaogopi kuzini. Na kuna kaida wanasema sana vijana, ya nini nifuge ng'ombe ikiwa maziwa napata? Na wewe ukidhania faida ya ng'ombe ni maziwa peke yake, endelea kunywa ng'ombe usifuge. Kunywa maziwa ng'ombe nje usifuge, alafu utaona madhara yake baadaye. Shetani hakuna silaha nzuri anaotumia kupotezea watu kushinda mziki. Na walijua kwamba hao Waislamu badili ya Qur'ani ni wapewe miziki. Leo hakuna mtu amekushikia bunduki wala silaha kukwambia harusi yako bila kufanywa mziki haipiti. Lakini familia itagombana siku ya harusi. Watu siku ya harusi ukipinga hakuna mziki, mutakatana mpaka kizazi. Kwani haya ni matanga ama ni harusi? Wallahi ni msiba mkubwa ikiwa Allah atatujalia sisi tusiweze kufurahika mpaka tumkasirishe yeye. Leo sisi furaha yetu haitimii mpaka tuhakikishe tumefurahika kwa kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Furaha nzuri ni ile utakaofurahika iwe ni chanzo ya Mola wako pia kufurahika. Sasa angalieni, Allah asema kuelezea makafiri, waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Musisikilize Qur'an, ipuuzieni hii Qur'an. Walipotukanya tusisikilize, tusizingatie, tusielewe, tusiipatie muda wetu, ndo wameweza kubadilisha maadili yetu. Tumebadilika, tumekuwa waovu. Badala ya sisi kuigwa kwa tabia zetu nzuri, sisi ndo tunawaiga wao kwa tabia zao mbaya. Kuna msemo wa hekima unasema, siku zote mwenye akili ni yule anayemuinusha wa chini kumpandisha juu, na asiyekuwa na akili ni yule anayetolewa juu akateremshwa chini na yule aliyekuwa chini. Sasa sisi twaenda juu ama twazidi kudidimia? Hivi nyinyi hamjaona kwamba kuna miziki zimetoka sasa hii remix zake ni Quran, Suratul Qiyama, Suratul Naziat. Yaani Quran ndo remix ya miziki, watu wa dance, ngoma za pigwa na remix ni nini? Ni Quran. Watu wakiona kama hivi watainusha hamasa zao na hisia zao, dini yetu yadharauliwa. Lakini swali ni nini? Kwa nini sisi Waislamu wa sasa ni wengi na dini yetu yachezewa? Masahaba ilikuwa idadi yao haifiki hata robo ya sisi Waislamu sasa hii. Idadi yao ilikuwa ndogo, lakini dini ilikuwa inaheshimiwa kwa sababu wao wameonyesha mapenzi yao kwa dini yao kupitia vitendo vyao, na sisi tunaonyesha mapenzi yetu kwa dini yetu kupitia maneno yetu peke yake. Hiyo ndo tofauti. Ndo maana leo dini yetu inachezewa. Wao wameona ni kiasi gani Waislamu wana promote miziki. Angalieni, ingieni kwa akaunti zote za wanamuziki, mtaona na followers ama subscribers zaidi ya mamilioni, si ndio? Lakini njoo kwa akaunti za mashehe za mihadhara, ukimpata mtu ana watu wengi ni watu 1000 peke yake. Tena wale umewaomba tafadhali ni follow, tafadhali subscribe, umewaomba. Hao wanamuziki wanamuomba nani? Na sisi vijana wa Kiislamu ndo tuna subscribe, tunawapatia nguvu na zile nyimbo zinazotoka kuenea kila mahali, na wewe umechangia kwa uwezo wote. Yeye anapopata madhambi pia wewe upata madhambi vile vile.
kwa sababu wewe umesupport, na Allah anafahamu hiyo. Kwa hiyo maadili yetu yameharibika, tumeachana na Qur'an, tumeanza kusikiliza miziki, miziki ndio ikainusha. Anasema mmoja katika maulama, nimemsahau jina, anasema iyyakum walghina fa innahu yunqisu alhaya wa yazidu ash-shahwa wa yahdimu almuru'a wa innahu la yanubu 'anil khamri wa yaf'alu ma yaf'alu as-sukr. Anasema ole wenu na miziki, kwa sababu asli ya mziki yunqisul haya, inapunguza haya. Mwanamke yoyote mwanamziki yuko ready kucheza na bikini mbele za watu kwa sababu ya mziki, ashakosa haya. Na mtu akikosa haya atashindwa kudhibiti matamanio yake. Wayazidu shahwa, inaongeza matamanio. Kwa nini nyimbo inamsifu mwanamke kimaumbile yake na inayosifu mapenzi isikuinushe wewe hisia zako? Na wewe ni mwanaume uliotimia, hisia zitainuka, na hisia zikiinuka umekosa haya, ndo pale washiko umebaka kuku huku au washiko umebaka punda. Sheikh, matamanio yakiwa mengi yanafunga akili ya mtu. Hata yule msichana ilikuwa ona ni kinyago siku zote, matamanio yako kupanda, utaona hakuna hurul ain kumshinda yeye. Watu watashangaa imekuwaje, imekuwaje? Lakini usiombe Mungu mtihani aliokuwa nao yeye ukupate wewe. Vile unavyouliza imekuwaje, pia watu watajiuliza juu yako imekuwaje. Sasa haya matamanio yanapanda, haya hamna, heshima itavunjika. Na kitu kibaya, maulama wanasema miziki inalewesha zaidi hata kushinda pombe. Pombe ukilewa hauna nguvu, ile shughuli uifanyi vizuri, lakini mziki ya kulewesha ndo unachangamka vizuri huko. Sijui mnanielewa? Na ile pombe inalewesha akili ya mtu, lakini mziki inalewesha moyo wa mtu. Ndo Abdullah ibn Mas'ud akasema innal ghinaa yumbitu an-nifaqa fil qalbi kama yumbitu al-ma'u az-zar'a, hakika miziki inameesha unafiki katika moyo kama vile maji yanavomeesha mmea. Tuko katika hali ya hatari. Leo imefikia hali wazi kabisa, mabanati wa Kiislamu, mtu yamwambia boyfriend wake, baba ndo amenilazimisha niolewe na yule, mbona umekubali na sisi twapendana? Sio na wasi, wacha anioe tu, nikishakuwa second hand hii itakuwa ni yako. Haya ni maneno ambayo kwamba watu wanaongea tu kawaida tu. Yaani mimi yule bwana akinipata mimi nishakuwa second hand na sijaolewa, huenda ndoa yangu ikaharibika. Sasa ni bora nioe nipate brand new, lakini baada ya kuwa nishakuwa second hand, huku ni mume wa mtu, lakini huku mimi nakustarehesha wewe kwa sababu nakupenda wewe zaidi. Kweli Allah ni mwingi wa kusubiri, na Allah anapeana muda, ima ubadilike ama uzidi kujiangamiza na madhambi. Fa inna Allaha yumhil wala yuhmil, Allah anapeana muda wala hawachi. Kwa hiyo wewe usilaghaike na muda aliyokupatia Allah, na ukimbie. Mimi na wewe tumombe msamaha na turekebishe maovu tuliyokuwa nayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Anasema Allah katika Quran kumwambia Iblis alayhi la'natullah, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, na wapoteze wale ambao kwamba utaweza kuwapoteza kwa kutumia silaha ya sauti yako.
Anasema Imam Mujahid rahimahullah ta'ala, sautuka sautu shaitan wa sautu shaitan huwa alghina. Wapoteze utakaoweza kupoteza kutimia silaha ya sauti yako kwa makusudio ni sauti ya shetani, na sauti ya shetani ni nyimbo. Leo 99% simu zetu hazijasalimika na nyimbo. Tumeacha kusikiza maneno ambayo kwamba tukisikiliza, Allah sema idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, tupate rahma. Tusikiza maneno ambayo kwamba tukiyasikiliza twazidi kupata dhiki na adhabu. Tumeacha kusikiza maneno ambayo kwamba ni yenye baraka, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, Qurani hiyo, tusikiza maneno ambayo kwamba yanatuondoshea baraka katika maisha. Tumeacha kusikiza maneno ambayo kwamba ni nuru, anzalna ilaykum nuran mubina, tusikiza maneno ambayo kwamba yametia giza zaidi katika maisha yetu. Yule ambaye kwamba kidogo ana chembe chembe za imani, ikifika siku ya Ijumaa kabla khutbatul Jumaa ataweka Qurani. Lakini hebu njoo baada ya khutbatul Jumaa kila biriani yake yaona haishuki kwa kusikiliza Qur'an, lakini inashuka kwa kusikiliza tarabu. Hizi ndo hali zetu tuko nazo. Yaani tunampatia Mungu part time. Wewe masaa yako ni hii, hayo mengine wacha wenyewe tujivinjari. Waislamu, turudini nyuma. Hali imekuwa ya hatari sana. Vijana wenzangu, mimi naomba tuamueni kubadilika. Wale vijana waliokuwa zamani ilikuwa ni huyu huyu Mungu tumwabudu sisi, walikuwa wakimwabudu. Na shetani aliyokuwa akipoteza watu zamani ndio huyu huyu shetani anatupoteza leo. Na ardhi waliokuwa wakiishi wao zamani ndio hii hii tuishi leo. Kwa nini wao wameweza kujinyima kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, sitashindwa? Watu wamelaghaika sana Sheikh. Hii TikTok tangu ije, kwa sababu imewekewa utapewa gift, utapewa zawadi, basi watu wametarajia, wana matumaini na malipo ya watu, lakini hawana matumaini na malipo ya Mola wao. Allah amesema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatupotezi ujira wa wale wanaofanya mazuri. Lakini leo watu wamefikiria content, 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 mpaka mwanamke anasimama mbele za watu anatingisha maumbile yake bila kujali, kisha yauliza mbona video yangu hii haijapata views nyingi, sasa ni 70,000 tu, mimi nilikuwa nataka ifike 1 million. Kwa sababu ikipata views nyingi yopata malipo. Yeye akajali malipo atakaopata, huende kawa ni nuksi katika maisha yake, lakini hakujali wale wote aliowachangia hadi wakazini, hadi wakafanya yasiyofaa, madhambi ya wale pia yeye atabeba. Na hawa ni wake zetu, ni dada zetu, ni mabinti zetu. Na sisi ndo Allah ametuambia qu anfusakum wa ahlikum nar. Kila mmoja akishindwa kutekeleza jukumu lake, tusitarajie jamii itatengezeka. Mimi sina uwezo wa kumbadilisha mtoto wako, wala wewe hauna uwezo wa kumbadilisha mtoto wako, lakini ni majukumu yako mwambie mtoto wako anachofanya si sawa. Kubadilika kwa mtu ni taufiki ya Allah, na kama vile hatujui sisi kesho huenda tukawa waovu kuwashinda wao, tunamuomba Allah yale machache mazuri tuko nayo atupe thabati. Na wao hawajui watakufa kwa hali hiyo au watabadilika. Tunamuomba Allah awabadilishe ikiwa wanastahiki kubadilika, lakini ni lazima tuelezane, tubadilikeni. Content leo imekuwa mpaka mtu atafuta content yotengeza video za ngono kwa sababu atafuta content. Na si wazungu wala si Amerika, ni Mombasa. Mwanzo zilianza hizo video kutoka Lamu, na nyinyi wenyewe mnajua. Sasa hii imeenea kila mahali, kwa sababu wataka shilingi 2, shilingi 3, walipwa pesa kama ni 50,000, kama ni 100,000, hata iwe 1,000,000. Hiyo ndio itakupatia maisha marefu duniani. Si utarudi kwa Mungu bado utahesabiwa. Ama tutabakia kama vile walivyosema ndugu yake Yusuf, tumuueni Yusuf kisha tutatubia. Na sisi tutasema acha tutengeze content kisha baadaye tutatubia. Huu muda uko katika kiganja chako mpaka ujipangie muda gani utatubia.
Huenda ukakufa pale unapoenda na shughuli hiyo, unapoendelea na shughuli hiyo ukafariki. You choose how to die when you choose how to live. Unachagua utakufa vipi baada ya kuwa umechagua utaishi vipi. Vile unavyoishi ndivyo utakavyofariki. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni nasaha na jinasihi mimi na wale wote wanaonisikiliza. Tofauti yetu na wanyama ni moja. Wanyama wanasikia na sisi twasikia. Wanyama hawaelewi na sisi tunaelewa. Wanyama huwezi tarajia watabadilika baada ya kusikia, kwa sababu walichosikia hawajaelewa. Lakini inakuwaje sisi tunaambizana lakini hatubadiliki? Je, ni kwa kuwa hatujaelewa? Tumeelewa, lakini tunakuwa waovu kushinda wanyama. Wanyama wabadiliki kwa kuwa hawajaelewa, na sisi hatubadiliki hata kama twaelewa. Iko wapi tofauti? Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, na wanasihi na twajinasihi sisi pamoja na madada zetu, tabia hii tukomeni. Sasa imefikia hali tunatamani laiti wale ambao kwamba wako kaburini ni sisi tumeingia kabla kuona hali hizi zilipofika. Tunajiuliza mabinti zetu itakuwaje hali zao, iko sasa tumefikia hapo. Jukumu letu mababa, mamama, jukumu letu liko wapi? Watoto wetu wamefikia kwa hali hii. Tuelezaneni, tunasihianeni, lakini mwenye kutubadilisha ni Allah. Tuombeane Mungu. Wewe niombee Mungu mimi aniongoze, na mimi nikuombee Mungu wewe akuongoze. Lakini ikiwa hujatia nia ya kweli na kuazimia kubadilika, Allah hawezi kukubadilisha. Lakini ukiwa mkweli, mimi nataka kubadilika, biidhnillah Allah tabaraka wa taala atakubadilisha. Na malipo ya Allah tabaraka wa taala ni bora, ni bora, ni bora kushinda malipo ya yoyote yule utakaopewa. Tufadhilisheni malipo ya Allah, kwa sababu hayo ndio yatatutengezea dunia yetu na yatatutengezea akhira yetu. Shetani yatumia mziki kutupoteza zaidi, na sisi kuanzia sasa toka, futa miziki yote, amua kurudi kwa Allah na mwambie Mola wako, ewe Mola wangu, wewe ni muweza wa kila kitu, nafsi yangu ni dhaifu, nimeshindwa kubadilika, lakini kwa sababu nakutegemea wewe, muweza wa kila kitu, niwezeshe na mimi nibadilike, nifanye unayoyapenda. Bila shaka Allah atakusaidia. Tumomba Allah tabaraka wa taala atusaidie sote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.